Guys, how are you doing? Welcome to Hot Takes, and as you can see, we are in our new spot, and on the quick fire questions today, we have the one and only Tony wa Atenza. Me, by the way, nilimjua akiitwa MC Mapete.
Mapete. Yes, they call me Tony Mwirigi aka the celebrities host all the time. Kama ni tamu na lamba mtu wangu, ikiwa chungu na tema. Nikisema mama, unasema zazi.
Baba! How are you?
Niko salama na Mungu anasaidia.
Are you ready for a quick fire?
I'm super ready.
Haya, number one, tell us one proud moment in your media journey.
In my media journey, hosting the guy from Zambia. His name is Roberto. Mwenye aliimba ngoma ile Amarula. My name is Roberto Amarula. That is one of the greatest feeling ambayo nilikuwa nayo. And then pia 2024 niliwin award ya TV presenter of the year.
Yeah.
Yeah.
Your go-to song?
Ngoma zenye napenda.
Moja yenye huwa inakubamba sana.
Moja. Ya Mwana FA inaitwa Gwiji. Gwiji ni kama mshindi.
Okay.
Inasema ukiomba Mungu mafanikio, jua yanakuja na wivu, havitengani, havikai mbali. When you pray to God for success, just know success comes with jealousy.
Advice to upcoming young journalists?
Keep pushing, keep winning and be creative, be innovative. Sahii kuna usitegemee mainstream media kuishi, just look for different ways za kuishi. Yeah.
Three things that people don't know about you, Tony Mwirigi.
Mi sinywi pombe kwanza, I don't drink alcohol. Alafu napenda mademu ambao wana mafurumbanya, hiyo hawajui. Alafu ya tatu naomba niwache kama siri yangu.
The craziest thing that a fan has ever done to you during an event.
Kwa event, ashanishika sehemu nyeti.
Hey, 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 hey.
Wallahi sisi sawa event fulani ya Kiambu hapa kuna garden fulani. Ilikuwa event ya mapiano. Alinishika sehemu nyeti lakini sasa ni msichana nikaelewa tu.
Okay, the best event that you've ever hosted.
Ever hosted. Niko na a couple of them, lakini one of them ni event ya Kenya Young MCAs. Wale my MCAs wa young elected ilikuwa Tamarind Hotel. One of the amazing event which I host. It's a corporate event.
Yeah.
Yeah. Alafu ingine ya Murang'a campus, Murang'a University.
Your dream. Okay.
Yeah.
Your dream event to host?
Dream event to host number one day ya Mungu, yani Mungu anisaidie one day ni host event ya Safaricom whereby the CEO wa Safaricom ako hapo, I'm the MC and then it's a Safaricom event. Oh my goodness. God nisaidie one day ni host event ya Safaricom.
Inshallah. Yeah. One of your lowest moments in life, Tony Mwirigi.
Lowest moment in life was seeing my mom crying early this year because she lost her dad. Babake aliaga dunia 31st December 2025. So seeing my mom crying during the burial is one of my lowest moments. Yes.
One thing that you are proud of as a young journalist?
Nimekuwa na uwezo wa kuingia katika kila generation. I can relate na watu wazee, vijana, wasichana na kila mtu. Niko na kila mahali, niko na fan base na mtu na inspire mtu. Yes.
And then the last one, what scares you the most, Tony Mwirigi?
Ah, umaskini. Kukosa pesa, mimi naogopa. Niambie kama sasa hii Ateza haina mafuta na atoa wapi pesa ya mafuta ya Ateza kama sina? Umaskini kitu kibaya ndugu yangu. The fight is against poverty and not each other. That's okay? We out, baby. I really enjoyed quick fire. See you next time. We out, baby.
Thank you so much.
Thank you.